Wa yule. Lakini huyu ni mchezaji anaitwa Ibrahim Twaha ama Messi, yule Messi wa kwanza wa Tanzania ndio. Achana na Messi yule mwingine aliyetoka Azam, Ramadhani Singano.
Achana Ramadhani Singano.
Ibrahim Twaha, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo mazuri.
Mimi ninataka kufahamu kwa nini uliacha kucheza mpira mapema. Wewe ni kijana mdogo sana na ni moja kati ya Simba ile ya vijana ile ambayo ilikuwa inafanyiwa Simba ya ilikuwa inatengenezwa, na mimi imani yangu kwamba ile Simba kama ingeachwa isingebomolewa, Simba angekuwa bingwa wa Tanzania kwa zaidi ya miaka 10 mfululizo. Yaani kama kile kizazi cha kwao hawa ambacho walikuwa akina Ramadhani Singano huyo, akina Lucian Galaxy, Jonas Mkude, tanikumbusha tena wengine wengine wako wengi sana na walikuwa wanafundishwa na Selemani Matola. Kwa nini uliacha mpira mapema?
Awali ya yote unajua kitu pekee ambacho kinaweza kukatisha ndoto za mtu, yani tuseme sisi wana michezo mara nyingi ni majeraha. Kwa hiyo mimi majeraha ndo sehemu kubwa sana ya kukatisha ndoto zangu katika kipindi ambacho ni kidogo sana.
Majeraha yapi ambayo yalikusumbua mpaka ukaacha kucheza mpira kwa wakati huo?
Muda mrefu sana nilikuwa nikisumbuliwa na goti.
Goti.
Ya, pamoja na nyama.
Ina maana goti hili kwa wachezaji ni tatizo ambalo halina tiba.
Kwa hali ya sasa hivi kuna afadhali kubwa sana katika ukizungumza kwenye mwaka kuanzia 2011 tulikuwa hatuna vilabu ambavyo vinaweza kuriski ukaenda kwenye operation. Sasa hivi unaona wachezaji wengi wanaenda kufanya surgery South Africa. Vile vile ongezeko pia la utafiti wa kimatibabu umekuwa mkubwa. Kuna wengine ambao pia wanatibia hapa na nini Tanzania.
Tanzania.
Yes, tuna daktari yupo ambaye ni special naye anadili sana na surgery za wachezaji.
Mimi hapo hapo nataka kwenda kwenye hivi vilabu ambavyo unasema ukiachia vilabu vyenye uwezo, yani sema daraja lile la chini, alafu ile daraja la kati labda unakuta wanamilikiwa na majeshi ama taasisi tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Hizi klabu kubwa ukiachana mbali na Azam ambao ndo walikuja kufungua milango ya wachezaji kwenda kutibiwa nje ya nchi. Tulimuona mchezaji yule Frank Domayo alitoka Yanga na injury akaenda Azam, akaona wasimtumie kwanza, akampeleka kwenye matibabu mpaka akapona.
Akapona, ndio.
Swala la kusajiliwa na swala la matibabu, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu lazima kuna kuumia, huwa linakuwaje kwenye mkataba?
Kiukweli kwenye mikataba ni jambo ambalo lina nafasi yake. Kwa sababu mwajiriwa anapopata changamoto yoyote inayoeleweka atasaidiwa na ofisi yake. Sasa ukitoa mfano mathalani kwamba kuna wachezaji ambao miaka ya nyuma walienda kwenye vilabu mfano vya Azam wakaenda kukutana na matibabu mazuri kule, ni kwa sababu ukiangalia obviously mfumo au system ya mpira wa Kitanzania ilikuwa haijaingia kwenye mabadiliko makubwa sana kama ilivyo sasa hivi. Kwa sababu ukitoka kuangalia, nikikwambia treatment sasa hivi ambazo zinafanyika ni tofauti na kipindi ambacho sisi tulikuwa tunafanya hizo treatment. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa, afu pengine ni uelewa. Wanaingia watu wengi sana wa mpira kwenye hizo nafasi za uongozi.
Kwamba zamani watu walikuwa sio watu wa mpira?
Inawezekana nikakwambia kuwa walikuwa, lakini sasa mpira ulikuwa kama sio biashara kama ambavyo ilivyo hivi sasa hivi.
Kama hivi sasa hivi.
Sasa hivi watu wame dig into it. Kwa hiyo hata mimi ukiangalia kwenye kipindi cha nyuma, ukimwambia mzazi mimi naenda kucheza mpira kama ndo kazi, ilikuwa ni ngumu sana kumuelewesha yani.
Alikuwa hakuelewi.
Kwa hiyo mpira sasa hivi ni ajira kubwa sana na unaona vijana wengi inawasaidia na wanapata a lot of money kupitia mpira.
Ilikuwaje ukapata nafasi kwenye klabu ya Simba? Wakati huo wewe mnaenda kucheza na kizazi chenu kile.
Kiukweli naweza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ni kama vile nilizawadiwa. Yaani mpira ilikuwa ni kipaji. Nimecheza kwenye umri mdogo sana. Ndio maana ukijia ukiniangalia hata sasa hivi mwingine anasema kwa nini mbona mdogo?
Bado ndio yani unajua ninavyokutazama wewe, alafu kuna mwanangu mmoja.
Hapana, namba zinasoma kiukweli. Shida tu iliyokuwepo ni kwamba anapambana zaidi kujitunza katika mazingira.
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Somebody Chuku.
Ndio.
Anazima mpaka leo. Wakati wewe na Chuku hata nikiweka kwenye mzania moja hapo.
Ni kweli. Sasa umeona kuna utofauti. Mimi ni injury tu, lakini ungeniambia baadaye kuendelea kwangu au career ingekuwa imezidi kuendelea, naamini kwa ushahidi ningezidi kuwa mbali zaidi ya hapa nilipokuwa nafikiria. Kwa sababu ukinitazama umri ambao nimecheza mimi Simba ni umri ambao mimi nasoma. Imagine niko Usagara Secondary School, inabidi nitoke yani Usagara Secondary School na kuja kujiunga na Simba, nacheza nikiwa namalizia form 4.
Kwa wakati ule ulikuwa unacheza ulikuwa bado uko sekondari?
Nilikuwa ndo kwanza namalizia secondary yani. Ni form 4 hiyo, yani mimi ndo naenda kumaliza. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho hata mimi nilikuwa nafika mahali kwa sababu tuliamini zaidi kwenye ndoto ya kusoma.
Kuna muda nilikuwa naenda, nakumbuka natoka Congo Brazzaville na timu ya taifa ya vijana World Cup qualify kwa under 17. Naenda kukaa kwenye mtihani wa form 4 sasa hapo.
Wakati huo mwalimu wenu alikuwa ni nani kwenye timu ya under 20?
Kwenye timu ya under 20 Kim Poulsen.
Ah, mlikuwa na Kim Poulsen.
Kwa hiyo wakati huo nataka yani kuingia kwenye mitihani, imagine mimi ndo mtu wa kwanza nafika nasema nitatoboa kweli. Ila cheti nimepata, unaona.
Acha hiyo ndo muhimu.
Unaona sasa mwisho wa siku ile nikisema kwamba nataka kumwambia mwalimu hapana, mimi inabidi nirudie bwana darasa. Mwalimu mmoja anaitwa Mr. Suleiman Usagara Secondary aliniambia kabisa, naiona ndoto yako kwenye mpira. You know have to go, eti utarudi tena uje urudie masomo hapa, ni uongo. Fanya pepa yako, ukimaliza Mungu alipokupangia ndio utakapotakiwa uendelee. Na ni kweli ndio hivyo hivyo ilivyokuwa.
Yaani Simba walikuona Tanga?
Simba ameniona kwenye mashindano ya vijana na timu ya taifa ya vijana, ambapo unakumbuka miaka ya kwetu sisi kulikuwa kuna kitu kinaitwa Copa Coca-Cola.
Under 20. Yeah, ndio.
Sasa katika yale mashindano ya Copa Coca-Cola pale ndo ilianza selection ya timu ya taifa ya vijana kwa kipindi cha Kim Poulsen, ambapo ndo amepewa nafasi.
Na ulipata bahati ya kwenda Brazil?
Kwa hiyo hapana, acha usichanganye kidogo. Kuna Brazil na kuna hii ambayo ilikuja baadaye ikawa under Kim Poulsen ndo anaingia, ndo ingizo jipya yani mwalimu Kim Poulsen kwenye timu za vijana. Kwa hiyo pale ndo wanachukua sisi mbele yetu wanakuwa kama kina Simon Msuva, Thomas Ulimwengu, unaona, hao ndio watu ambao wanakuwa mbele yetu. Kwa hiyo mimi nilionekana na Simba kwenye mashindano ambayo ni tofauti tofauti. Kuna Uhai Cup kipindi hicho, unakumbuka mashindano ambayo ilikuwa inatufanya sisi kwenye Coastal Union kule, ambapo mimi Coastal ananitoa shule. Kwa sababu mimi pia nimecheza tena Coastal Union, timu ya vijana, na nimecheza timu kubwa chini ya Hemed Morocco. Na yeye ndo alionipandisha na yeye ndo alionipa nafasi ya kwanza kwenye ligi ya Tanzania. Na mechi ya kwanza nacheza Mtibwa Sugar huko na napata goli. Na anazungumza ubora wangu katika umri mdogo, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanani inspire sana kwenye swala zima la mpira. Kwa hiyo mimi naenda shule, hata ukiangalia hizi national team zote tumecheza na kina Shabalala na kina nani wote ambao unawaona, tulikuwa tunaenda mashuleni, yani tunatoka mashuleni, haya wewe unaandikiwa. Mimi nina barua nyingi sana za kuagiwa shule.
Za ruhusa.
Yani zile za ruhusa zile.
Na walimu pia walikuwa wanakuelewa.
Nyingi sana, yani ndio maana unaona hata mimi ukifika Usagara Secondary au jina Messi linaanzia kwenye mazingira hayo. Ina maana watu pia walikuwa wanijui jina langu halisia shule, mimi naitwa nani, watu wanajua Messi kwa sababu akili ilikuwa kwenye mpira.
Wanajua tu Messi. Why Messi na sio Ronaldo, wasio Benzema wakati huo?
Wakati ule pale hakuna mchezaji alikuwa ana compete na Messi kama isipokuwa ni Ronaldo na Messi. Unaona Cristiano Ronaldo na Messi. Lakini mimi aina yangu ya uchezaji ndio iliwafanya watu wakatokea tu wenyewe kuanza kuzungumza kwamba huyu Messi.
Na Messi jina hilo sasa zito, kwa sababu mimi nakumbuka unatoka Costa ile unaenda Simba unasema Messi wa Tanga.
Ni kweli.
Yaani hilo ndio jina la kwanza mimi nakumbuka wanakuita Messi wa Tanga.
Sahihi.
Halikukupa uzito sasa pale wakati unaenda Simba afu una jina kubwa?
Unajua kuna vitu vinaitwa confidence, yani ile hali ya kuwa unajiamini kupita maelezo. Mimi wakati nakuja kwanza, hebu imagine ni mdogo. Mimi naingia Kinesi, kuna wakati nilikuwa nasikia watu wanasema watu wamesajili mwanafunzi atakuja kucheza hapa. Lakini ukiangalia session ya kwanza, mazoezi ya kwanza, namna nilichokifanya na watu walivyokipokea ni vitu viwili tofauti.
Wakati huo Simba wanafanya mazoezi Kinesi.
Wakati huo Simba tunafanya mazoezi Kinesi pale.
Kinesi,
Unaona? So unaweza kuona ni namna gani. Mimi hii confidence ilikuwa ni kubwa kwa kweli. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa ninavocheza na ninavyozungumzika vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inafika mahali tu nimesema ni kipawa, Mungu naye anakujalia, anakupa. Unaona kama leo unafaidika na watu kama kina Mpanzu, ukiwaona wewe mwenyewe yani una feel like yes, pale pana mtu ana character fulani, unaona? Yes. Unaona kama kijana mmoja yuko Big Stars.
Nani huyo?
Left footer yule. Nimeona clip moja anaonyesha namna anavyosumbua Yes, unaona?
Lamine Jaji.
Ile confidence zile ni confidence ambazo yani ukiwa fit na ukiwa na utimamu wa akili hakuna kitu kinakushindikana.
Na mtu kama Lamine yani wewe umemfuatilia na hapo umemgusia.
Yeah.
Ana kitu gani labda cha ziada pale mguuni? Kwa sababu pia ni mtu ambaye anacheza pia nafasi ambayo hata wewe pia ulikuwa unacheza, ni wing.
Maamuzi, bro. Yani ile kwanza kuna kitu kimoja ambacho inabidi ukijue, ukishakuwa tu wing play. One of the best thing watu wanakutazamia ni 1v1, can you beat it? Yani ukishaweza tu 1v1 kumbiti mtu, hiyo ni jambo ambalo yani wewe utakuwa the best wing always, utaonekana wewe mzuri. Sasa Lamine anachokifanya yeye 1v1 anakubiti, yani wewe ufanye utafanyaje, ukiwa mmoja mkiwa wawili anaweza kutry. Unaona kwenye falsafa ya sisi kama mawinga, kadiri ya idadi ya mabeki mnavyozidi kuongezeka ndivyo unavyonipa mimi nafasi ya kuwa rahisi kuweza kukimbia na kukupiga chenga kiurahisi, kwa sababu kama unampiga chenga mtu mmoja, na maana wanaobakia Watakuwa wamefuata mkumbo. Na especially kama watu wanatumia kasi, kama unamkuta mtu Kisinda labda kipindi kile, unaona type yangu mimi, ukiangalia type ya Msuva.
Kuna mchezaji mwingine huyu saizi yuko Dodoma Jiji ya Dickson Ambundo, naye ana mbio kweli kweli.
Wote tunahitaji kutanguliza mpira mbele tutembee. Yes, Ambundo, yeah. Miongoni mwao. Na kuna mmoja pia Azam pale ambao watu wakiangalia saa nyingine wanafanizaga
Yeah.
So Zidane.
wanasema labda Zidane labda kama vile ni familia moja.
Zidane, Zidane Sereri.
Familia moja kwenye muonekano na karakta ya namna ya kucheza. Yeah.
Sawa, msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu sana. Hii ni Sports Venue na tupo hapa na Ibrahim Twaha, huyu ni Messi wa ndo Simba ikawa bado ile ndo tia maji tia maji, baadaye wakaanza wakakusanya timu ya vijana ile.
Ndio. Ndio.
Mlikuwa wengi sana, mwalimu wenu akawa wa Suleiman Matola.
Kweli.
Wakati ule mlikuwa mnaambiwa nini kwenye uwanja wa mazoezi? Wakati ule ni vijana wote, yani Simba ndo nataka kuanza upya.
Kwanza ile ni timu ambayo ilikuwa tunasema solid kuliko timu nyingine yoyote, kwa sababu ni timu ya kwanza ambayo hadi wauni walikuwa na swali. Hii ni kitu ambacho nakupa wewe huwezi kuamini. Yeah, ilikuwa ni timu ya kwanza ambayo hata wauni walikuwa na swali. Na ilikuwa ni timu ya kwanza ambayo tunaishi kifamilia, nikikwambia hivyo. Tulikuwa tunafika sentence, unaweza kumkuta mtu hata Haruna Shamte akaja akakwambia anahitaji kufundishwa Qur'ani na aweze kusoma na aweze kujua. Kwa hiyo ni timu ambayo tulikuwa tunaishi kifamilia sana.
Mlikuwa na kina Ibrahim Ajibu eh?
Yeah, kina Ajibu alikuja. Kwa hiyo yani unaona ni namna gani tulikuwa tumeishi kwa pamoja. Na kwa wakati ule baadaye alikuja, nakumbuka mwalimu alikuwa Kinki Badeni Mputa pamoja na Julio. Akumbuka wote walikuwa kwenye mazingira ambayo sasa ibada inakuwa ni muhimu. Yaani sisi tulikuwa tunakaa Bamba Beach, unakuta wachezaji wote tunaingia msikitini pamoja, tunaswali, tunamaliza na kina Amri Kiemba, na Singano, kina Haruna Chanongo, wote hao, kina Abdul Halim Mudi Gaucho. Tunaswali pamoja, tunatoka, kila mtu anatawanyika, tunaenda kwenye mazoezi yetu. Kwa hiyo kulikuwa kuna historia fulani ndani yake ambayo imegawanyika tofauti tofauti. Kwenye mazoezi utamkuta mtu kama Bertram Mombeki anaweza kukushtua hata saa 11. Mko kwenye ufuko wa bichi mnakimbia kilomita labda 2, 3, 4, mpaka kilomita 10 mnarudi. Na mkumbuke kwamba baadaye mnaamka mnaenda kwenye session. Na hapa kwangu mimi kwa mfano kama kuja kusoma baadaye nimekuja kuligundua kwamba kuna namna hata mimi kwenye injury kiasi kidogo nilichangia, kwa sababu kwa wakati ule mimi nilikuwa na umri mdogo, alafu ukiangalia mazoezi yanahitaji hiyo load iwe inaendana sawa na umri pia.
Kwa hiyo ulikuwa overwork.
Sasa mimi ni kama vile nilikuwa na overwork. Unaona? So unakuta kama tumeenda kilomita 10 labda ya beach work, kumbuka kwamba saa 1 saa 2 kuna session nyingine ambayo tutafanya na kina coach Julio. Na per day ilikuwa tunafanya session 2.
Unakuwa unajikuta umeshachoka.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kufanya session 3. Na ndio maana mimi unakuta nimekutana na mawinga ndani ya timu walikuwa ni wako vizuri kwenye ubora wao. Namkuta kama Uhuru Selemani, una Haruna Chanongo, una nani Edward Christopher. Alafu ndani hapo hapo una Singano. Unataka nani winga gani acheze? Striker una Bertram Mombeki, kuna Tambwe. Unataka nani acheze?
Simba ya moto.
Unaona? Kwa hiyo sasa pale ndani tulikuwa tuna watu, alafu Tambwe ni Tambwe yule ambaye alikuja, unajua ndo ali back to back, yani goli pale anaenda anaachwa na Simba, alafu anaenda tena Yanga kule anakuwa tena mfungaji bora. So unaona namna ambavyo watu walikuwa wamekutana katika mazingira ambayo ni yani ni noma. Kwa hiyo nimeangalia hata mimi kwenye kusoma kwangu baadaye nimekuja kugundua kuna hali ambazo wachezaji pia wanahitaji utambuzi. Kwa hiyo nikikuachilia mbali Simba ambayo iligawanyika gawanyika kama hivyo ambavyo nakwambia, tuliishi kifamilia zaidi sana.
Na sababu ilikuwa ni nini baadaye? Mlikuwa bado timu inatengenezwa, watu wanatarajia kuiona Simba ikiwa kwenye ubora hivyo, mambo yakaanza. Kitu gani kilitokea?
Vilabu vikubwa vinazama tu. Yaani huo ndio uhalisia wa ukweli.
Kuna ile inasema kila mtu anakuwa na mchezaji wake.
So kila mtu ana mchezaji yake. Yaani inasema vinazama ni kwamba wanapokezana kwenye matatizo. Hakuna mtu mmoja anayeomba hata siku moja. Unaona Yanga hata hawezi siku moja kukubali anasema namuombea Simba ashuke kabisa aanguke asiwepo kwenye ligi. Sio kweli. Utabakia ni utani kwa sababu wote wanategemeana. Lakini kwenye mazingira ya kuandaa timu wanatofautiana. Kama utaandaa timu yako vizuri basi unaenda kwenye uwanja utananili vizuri. Sisi nafikiri kipindi kile ilikuwa ni uvumilivu, lakini pia ni changamoto, mambo ya financial hayakuwa kama vile
Nadhani swala la uvumilivu ndo lilikuwa bado watu walishindwa, mashabiki walishindwa kulivumilia.
Yes.
Unaamini kabisa kama ile Simba ingeachwa ingekuwa ni hatari sana?
Of course, kwa nini isingekuwa hatari? Mimi nimekutajia watu ambao wewe mwenyewe ukiwasikia una wasiwasi nao, ulikuwa hujui umchezeshe nani. Yaani kama wewe ni mwalimu ukipewa hiyo timu hujui umchezeshe nani. Hapo sijakutajia bado hao Ajibu, William Gallas umemtaja hapo ndani, Dula Seseme umemweka midfielder, Said Ndemla ni midfielder. Timu ilikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa kwa kweli ni kizazi ambacho kilibarikiwa kwenye mpira.
Huwa mnakutana, mnakumbukana?
Sana, tunakutana kwenye mazingira mengi sana. Kwenye mazingira mengi. Kama mimi nakutana nao sasa hivi kwenye mazingira ya majeraha.
Yaani majeraha kwa namna gani?
Hizi injury za magoti, enka, nakutana nao.
Wewe una yani sasa hivi una kwamba baada ya kupata ile injury umeenda kuwa na wewe umesoma, umepata utaalamu?
Ndio, unajua mimi binafsi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza na kusaidia. Kwa hiyo nilipoona, alafu tunasema mpira nguvu kitu cha kuisha.
Kabisa.
Ukishaona end of your career nini ambacho unaweza kukifanya baada ya kumaliza career yako. Na sikuwa mzito hivyo, nilikuwa tayari kwenye elimu alhamdulillah. Kwa hiyo kwa kuwa niliona vyote hivyo vinawezekana, nisitoke mbali kwenye tasnia ya mpira. Basi ngoja nikawe sehemu ya kusaidia wenzangu, kwa sababu kama sikuweza kuzifikia zile ndoto ambazo nilikuwa nataka mimi, wengine wanatakiwa kwenda kusapotiwa ili wazifikie hizo ndoto. Kwa hiyo hata vijana wadogo wadogo utawapa hivyo advice na utawapa hivyo treatment kama ambavyo nazungumza sasa hivi. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu nimepewa hiyo nafasi pia. Unajua miguu na mikono vyote vinafanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni blessings nyingine hiyo. Kuwa hila nayo ni blessing nyingine. Kwa hiyo katika kitu ambacho najitahidi sasa hivi ni kuwa karibu na wachezaji wenzangu pia hao kama hivyo unavyoona kwenye masuala mazima ya majeraha, lakini pia kwa support nao vijana wadogo wadogo. Zipo academy ambazo kwa mfano kama mimi naishi Arusha.
Unaishi Arusha?
Yeah, mimi naishi Arusha. Pale na academy inaitwa City Aido ambayo tayari ni tuna wachezaji wengi tu ambao tumeshawapa nafasi, wameonekana, wako kwenye timu za taifa hizi za vijana vijana.
Umesoma ukocha au
Ukocha nimesoma kaka. Mbona hivi unaachaje kusoma kitu ambacho kinakupa passion ya maisha yako? Kwa hiyo sisomi kwamba nataka kufundisha.
Una leseni gani?
Utakuwa ujue hilo. Mimi nasoma kwa kukuza upeo na uelewa. Sababu kufundisha unajua ni kugumu sana.
Kujiongezea tu knowledge yako wewe mwenyewe.
Watu wanaonaga ni rahisi, lakini wale watu wapeni taaluma zao, wakae wafanye taaluma zao. Na development pia hiyo unaiona ya walimu. Sasa hivi kila mtu analeta mwalimu ambaye anauelewa na anajua, kwa sababu watu sasa hivi wanaamini zaidi kwenye walimu nao. Sio tu kama ile zamani watu walikuwa wanaamini kwenye wachezaji peke yao. Yeah.
Na umesema swala la matibabu. Yale matibabu ambayo umekuwa ukiwasaidia wachezaji wenzako?
Mimi natumia kitu wanakiita cupping therapy, ambayo tunasema ni sayansi ya kutoa damu chafu kwenye mwili kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali.
Ile bandiko bandiko mwili mzima.
Yes. Lakini ni muumini sana wa kitu kinaitwa integrative medicine. Yaani nakubaliana na swala zima la kwamba sayansi nayo inahusika kwenye matibabu. Sasa nawasaidiaje ni kwamba zoezi lile linakupa nafasi kama mchezaji kukupunguzia kwanza maumivu. Unaona eh? Na pia linakupa time ya kurecover haraka sana, kwa sababu moja ya faida ambazo ukiachilia in general, lakini tuzungumzie labda hapa kwa wachezaji, unapokuwa unaondoa tunasema ile unwanted blood, ina maana unampa introduction mwili ya kuwa na blood circulation ambayo ni nzuri. Mara nyingi majeraha mengi yanatokana na unakuta baada ya kupata knock mtu anakuwa ana kitu tunaita stagnations, easy blockages. Eneo linakosa labda circulation ya damu ya kujitosheleza
Damu haipiti vizuri.
Kutokana tayari na injury.
Yes. Lakini kwenye cupping huwa inaruhusu ile flow inaweza kufanyika kwa ufasaha. Kwa hiyo ikifanyika kwa ufasaha, ina maana tegemeo la healing linapatikana kulingana na mwili wenyewe by boosting immunity. Ina maana si unatoa unwanted blood kwenye mwili.
Lina neno lake hiyo tiba kwa Kiswahili.
Nitakwambia zote hizo. Ina taarifa nyingi sana. Unaona, wengine wanaifahamu kama hijama.
Hiyo hijama.
Ukija pwani, mkoa wa Tanga pale nyumbani ni chuku. Unaona, lakini imegawanyika kwenye utaalamu. Sasa hivi kila kitu ni utaalamu, unaona. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kukuambia namna gani labda mtu wa knee au mtu wa ankle anaweza kupata relief haraka kupitia cupping. Ni kwamba eneo ambalo linakuwa linakosa blockages, yani flow haipatikani kwa ufasaha, atapata pain. Kwa hiyo hii sio tu kwa watu wa injury unaona nazungumzia, hii ni kwa watu hata ambao wana back pain, wanapitia hizo low back pain, mgongo, maumivu ya mgongo ya muda mrefu, kiuno, vyote hivi vinaondoka kwa mfumo huu ambao nataka kukuelezea. Ina maana unapokuwa unakosa circulation ya damu ya kujitosheleza pale, as long as ukiweka cups, ina maana unaruhusu flow ipatikane. Flow ikipatikana, wakati umetoa damu ambayo haihitajiki, kumbuka kwamba kuna ongezeko la cells nyingine za damu ambazo ulizitoa zile ambazo zilikuwa unwanted kwenye lile eneo. Kwa hiyo flow ikipatikana, automatically mwili unaenda kufanya healing wenyewe, kwa sababu tayari immunity ishakuwa boosted. Kwa hiyo immunity ile kwa nguvu ile unaenda kuhakikisha kwamba mwili una tatizo sehemu gani.
Lile tatizo linaenda kufanyiwa treatment. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa wachezaji inakuwa ni one of the recovering ya haraka sana. Kwa hiyo hata kwa watu ambao wanapitia back pain, hizo ni back pain. Na hii inatokana na kwamba hiyo unwanted blood yenyewe inatolewa kwenye mwili ni toxins tayari. Hizo ni kemikali zinazotokana na vyakula, ufanyaji tu wa kazi mwili. Vyote hivi ni changamoto ambazo ukitumia cupping ni rahisi sana kuweza kukuget ready hizo, hata kama ni diseases. Na mwili, ili zoezi zima linafanywa na mtu ambaye ni mzima na mwenye matatizo pia. Kwa sababu gani?
Yaani kwa mfano hata kama mimi sio mchezaji, sina injury yoyote, naruhusiwa kufanya.
Yeah, unafanya kwa sababu unataka kudetox mwili wako. Wewe si unakula, una function hizo kazi zako.
Lakini kwa wachezaji inakuwa ni njia nzuri zaidi ya kupona haraka.
Painkillers nyingi. Ni nzuri ya kurecover na kupona haraka. Kurecover baada ya kuwa ameshautumia mwili wake kutumikisha kwa muda mrefu sana, pale anahitaji pre-season. Utawaona wachezaji kama kina Karim Benzema, Cristiano Ronaldo, Modric, wote hao wanafanya, na mabondia wote hao wanafanya.
Wanafanya hizo.
Sasa hivi ni kitu muhimu sana kwa sababu miili yetu sisi, unajua mchezaji unakuwa saa nyingine unapitia kitu kinaitwa stiffness, yani misuli imekaza, imekakamaa. So kwenye mfumo wangu mimi naweza kutumia hata dry cupping kwa sababu treatment ni techniques. Kwa hiyo as long as una techniques za kujitosheleza unaweza kumhudumia mtu vile ambavyo wewe unataka. Na nyingine inabakia ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu madaktari wapo, lakini mtibuji ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Sawa. Ni Mwenyezi Mungu. Sawa.
Yeah.
Bado tuko na Ibrahim Twaha Messi wa Tanga. Ndio kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa, tuko live pale YouTube. Asante kwa wote, pia asante kwa Ali Luambano ukiwa Dodoma. Anafuatilia vizuri kabisa sports. Ali bwana anasema hata Dodoma magimbi hapo.
Ali Luambano. Vya kuchimba, anachimba tu.
Ramadhani mwaka huu hamna rangi utaacha kuona Luambano.
Ngumu.
Ngumu kufunga imani, unafikiri kufunga kula. Na kukumbusha muda wa draw ndo huu sasa hapa bwana. Nataka nimalizane na Ibrahim Twaha hapa. Kuna maswali kidogo kwa sababu najua na yeye muda wa iftari ndo huu. Na maswali kidogo ambayo nataka kumalizana. Lakini endelea kulipa bili kwa sababu nakwenda kutoa bonus kabla ya kuenda kwenye draw kubwa kabisa ya shilingi 150,000. Ukiomba namba kampuni ni 321111, kumbukumbu namba ni 333, ama neno bongo na kiasi ni shilingi 1000. Shiriki mara nyingi zaidi. Hii ni bahati, unakwenda kubahatika. Swali sasa hivi kumekuwa na injury nyingi sana kwa wachezaji.
Ndio.
Na ni kwamba akiumia, akienda kwenye matibabu, akirudi hayupo katika kiwango kile ambacho alikuwa nacho mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa hivi umezungumza kwamba tiba zimeboreshwa tofauti na wakati wewe unacheza.
Ndio.
Nini kinasababisha hivi? Ama ni aina ya matibabu ambayo yamekuwa yakitumika kwa wachezaji pengine sio sahihi?
Hapana, mara nyingi unajua mpira unahitaji utimamu wa mwili na akili. Sasa unaweza ukawa umetoka kwenye injury, mwili uko na utimamu lakini akili isiwe na utimamu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaendana sana na ni sehemu pana sana kidogo, especially kwa dunia ya sasa na mpira wa kisasa. Yaani hapo ndo naweza nikakwambia ni sehemu muhimu sana. Unakuta mtu ana injury na amepona, lakini jeraha linabaki kwenye akili, anakuwa na hofu ya kucheza uwanjani, napo anaona kama ataumia tena au nitaumia kama vile nilivyoumia. Na ndio maana unasema mtu anayeumwa na nyoka akiona jani ufanyaje?
Anashtuka.
Anashtuka. Yani inakuwa ni hivyo mara nyingi. Na tunahitaji kuwasaidia kwa kweli. Unakuta nimeona kama mlikuwa mnazungumzia kuhusiana na Mpanzu amerudi, anatakiwa catch up, labda missing hapati goli. Zile ndo ninazozungumzia zote, utimamu wa akili na mwili.
Wewe unaathirika kwa kiwango gani kwa kama mchezaji?
Unaona? Kiwango kikubwa sana ukikaa nje pesa pasi na kucheza, kwa sababu ujue kadiri unavyozidi kukaa pesa nayo inakaa, ndoto nazo zinakaa.
Kwa mfano kwa vilabu hivi sasa hivi kuna ambao wanaweza kuwavumilia wachezaji wao. Tumeona hata Yanga na Yao Kouassi msimu mzima hajacheza.
Ndio nile nimekuambia wewe ukiwa ndani ya nyumba yako utasema unamvumilia mtoto wako, lakini kuna tabia lazima kila siku unaendelea kuzikemea, si ndio? Kwa hiyo hata na wao wanapokuwa wameajiriwa wanakaa kwa hofu ya kwamba mwajiri wangu anakuonaje.
Okay.
Unaelewa? Kuna vitu vingi sana unapitia. Kuna wachezaji wengi sana wanapitia trauma za kulia ndani kwa sababu ya majeraha, unajisikia vibaya, mimi sichezi. Na kama kuna sehemu ambayo naweza kuwapongeza mashabiki kiukweli, kuna muda unafikia Tanzania watu wanacheza mpira kwa sababu ya mashabiki. Ya kwamba kuna watu wengi sana wako nyuma yako, yani unahesabu da, mimi nina watu wengi sana wananiamini, kwa nini wafanye wa give up?
Zile motivation ambazo wanawapa. Kwa mfano kuna tukio moja la juzi Yanga alicheza na nani hapa akamfunga. Golikipa yule ilikuwa ni kombe la FA.
FA.
Unajua yule golikipa wa timu alicheza naye, alicheza na timu gani yule?
Aliitwa na mashabiki wa Yanga wakaanza kumdakisha ya pesa.
Yeah, umeona. Na sasa sio tu pesa ule upendo wao.
Sasa kama ile kwa mfano ile ikitokea vile wanaweza kamili labda pengine ndo goalkeeper alikuwa ni sababu ya Yanga kupata matokeo wa timu pinzani, yani mashabiki.
Oh, hapana, ile ni unajua ndio maana ukaitwa game of fair game. Hii game ya football watu wanaichukulia tofauti wanavyoifikiria wao, lakini huu ni mchezo ambao ukitoa masuala ya dini, huu ungekuwa umeshachukuaga duniani, hapa ni dini nyingine.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu hii unaingiza upendo mkubwa sana ndani yake. Kwa sababu kwa mfano mimi natolea mfano kwenye maisha yangu, mostly of watu wote ambao nakutana nao mimi najuana nao kupitia mpira.
Sana sana.
Yaani unaweza ukafika sehemu hujulikani, lakini una viatu vyako tu vya mpira, umeingia, as long as unacheza umeonekana vizuri, mtu katokea tu anakupenda pale. Na ndivyo inavyokuwa, kwa sababu hata sisi kuna wachezaji wa kigeni hapa wa mataifa mengine, sisi tuna mapenzi nao kwa sababu gani?
Ya mpira.
Ya mpira.
Na Messi, ukija sasa katika ishu yako ambayo unaifanya hii, je, kutokana na kucheza kwako mpira kucheza kwako mpira ni kuna kusaidia kwa namna moja ama nyingine kazi yako kwenda kwa ufasaha?
Ndio. Ndio. Ya, ni kweli, kwa sababu hakuna historia nzuri itakayonifanya mimi kuwa rahisi kumtambua mchezaji akipata maumivu kama mimi mwenyewe kwenye experience ya kucheza. Kwa mimi kuna wakati mwingine tunapokaa kwenye meza ya kuzungumza ni kusikia wewe umepata changamoto yako iko vipi, inaniwia rahisi sana kujua uliumia katika mazingira gani kulingana na experience yangu mimi mwenyewe, ni kitu nimekifanya.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kutoka kwenye kucheza mpaka kwenye healing mpaka kwenye masuala ya kuwa wewe ni biashara, kwa sababu hata hivyo mpaka sasa hivi mimi mwenyewe namiliki ofisi yangu mwenyewe binafsi na ni branding yangu mimi mwenyewe binafsi, Safari Cupping Therapy.
Ya matibabu.
Watu wakiingia kwenye mitandao wanaona nini ambacho mimi nakifanya nikiwa kama CEO pale. Kwa hiyo
Na nakumbuka pia kuna nangu kuna siku nilikuwa naangalia katika hiyo page, nakumbuka niliona aliendaga katika camp ya Simba.
Ndio, ya, ni kweli.
Ni sahihi klabu zinahitajika kuwa na watu wa design yenu?
Ya, sana tu. Nimekwambia sasa hivi mazingira ya matibabu yako mapana sana.
Okay.
Unaangalia kwa mfano kama benchi la Arsenal katika kipindi wakati wanaanza tu ligi season, unaona kuna watu zaidi ya 30, yani watu ni mabenchi.
Wana vile vinune vidude vile. Hasa kwenye magoti naonaga.
Unaona? Ukienda ukiangalia Captain Olunga yule wa Kenya yule akiwa Saudi Arabia kule alikuwa anafanya kwa ajili ya recovery.
Wa Kenya yule.
Ukiangalia Mbwana Ali Samatta miongoni mwa watu ambao mimi mwenyewe nafanya naye session kila anaporudi hapa kwa ajili ya mapumziko. Umeona? Kwa hiyo
Unadhani hii pia imekusaidia angalau kutimiza kile ambacho ulikuwa unakitamani kukifanya?
yes, sasa kama mimi natibia nafika sehemu nafanya kazi na Mbwana, unafanya kazi na Samatta hapo, utafanya kazi na nani players wengine kina Patrick Thiri wale, na Victor Akpan waliokuwa wamekuja katika wakati ule, na unaona baada ya kurecover unamuona mtu uwanjani, kuna zaidi ya furaha ambayo unaitegemea
Fili.
Ni kweli.
kuipata part of kwamba unapata pesa, lakini si umewezesha journey yake kuendelea.
Yeah.
Manake baada ya hapa angekaa angeshindwa kuendelea. So na group kubwa tu ya wachezaji ambao actually mimi mwenyewe binafsi kupitia mkono wangu nimekuwa sehemu yao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu tupe hizo baraka kuendelea kusaidia wenzetu, kwa sababu hivi ndio namna ambavyo unasaidia tasnia ya soka.
Yeah, ni kweli.
Ni mchango mkubwa sana huu. Na chengine ni kwamba unakuta sichoki kusoma, elimu pana wanasema. Sasa katika mambo haya ya kusoma saikolojia ya za watu na nini, unajikuta kama sasa hivi hata mimi nimefika mahali nimesoma kitu wanasema suicide, first aid, suicide. Umeona? Ni vitu ambavyo unaona vinatupitia, yani ndio maana nikakwambia unakuta unaweza mkuta mtu amekaa ndani analia peke yake na jeraha na hajui afanye nini, na anataka kupona kwa haraka zaidi ili akacheze, ili aonekane. Msimu unaisha, imagine wewe unaumia, msimu unaenda kuisha na haukucheza mechi hata 10 ya 10, hujui hatima yako.
Hujui hatima yako.
Kwa hiyo ni lazima utakuwa kwenye mazingira fulani magumu.
Ibrahim Twaha na Instagram Safari Cupping Therapy.
Yeah, na Ibrahim Twaha mwenyewe kama hali halisi, Ibrahim Twaha, Messi, vyote hivyo unaviona kwangu.
Ukiingia pale ukiingia hapo utaweza kuona hicho anachokizungumza.
Ndio.
Na kuna mtu mmoja ametuma ujumbe anasema, Rehema wadau wake tunamsikiliza kwa sasa ajishughulisha na nini, basi asomee ukocha. Yaani mbali ya hiyo shughuli ambayo unaifanya watu wanataka kuone angalau uwe na timu.
Au coach jamani, nimesema hapo mimi coaching nimesoma, umeona, C ana diploma nimesoma, unaona, nimesoma coaching, lakini muda
Kwenye level gani labda? Umeona kumbe ana leseni C tayari diploma.
Lakini kati ya kuwa kocha na kufanya hii treatment, kwa ipi ambayo
mimi natumia nguvu kubwa sana kikweli kwenye treatment, kwa sababu nataka nibadilishe fikra za wengi sana kuhusiana na hili, and I'm very serious, kwa sababu natamani watu waone lina upana gani, yani na nafasi gani.
kwenye treatment eh?
Na ninaamini kitu ambacho ninakifanya. Mwanzoni ulisema watu wengi wanatambua hivi hivi. Sisi kule sasa na kuchanganyia haraka haraka. Kule kuna cupping therapy kama tunavyoita, ambapo kitaalamu wanasema kuna wet cupping, yani tamana kuna dry cupping, kuna fire cupping, alafu kuna hii hijama, alafu kuna sunna cupping. Muslims wanafanya sana hii, ambayo hii ni Prophet Muhammad medicine. Kwa hiyo hebu angalia, ni kitu ambacho kimefanywa miaka 3000 nyuma. Leo hii kuja kufanyika hicho kitu ni zawadi kubwa sana. Kwa hiyo coaching tayari tuna team tunaziongoza. Yaani hata ukiangalia leo tu technical zile tunaenda kucheza Samia Cup au ukitoka uje kuangalia sisi tuko na, mimi niko na Nyambaya miongoni mwa technical bench ambao mpaka leo unaona tuna nanili pale, ukimtoa bwana Beka ambao mwenyewe ana kituo pale. Mimi ni part of watu ambao yani hupeleka mbinu tu pale ili mradi tuweze kushinda. Na ni kweli madogo wanapiga mpira na wanaonekana
Na una siku moja moja hata unaingia uwanjani au
sana. Mimi ukiniona hata leo nastaajabu kwa nini nimeacha mpira. Sasa haya matibabu ndo alinisaidia nimerudi kwenye mfumo wangu.
Bwana bwana, tutakuwa tumaliza, lakini nakukumbusha kitu kimoja. Kuna siku moja bwana, tulikuwa tuko uwanja gani huko wa Makuburi, alifunga bonge la bao la tiktaka.
Ni kweli ipo ile clip mpaka leo ya mtaani, mpira wa mtaani.
Juma Kaseja enzi hizo alikuwa ni golikipa KMC pamoja na Enzo, walimpelekea fomu jamaa aligoma kusaini
Kwa hiyo sasa hivi yani umepona majeraha, umepona.
fomu.
Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli sina matatizo.
Lakini si unaweza ukacheza hizi timu ndogo ndogo hivi labda.
Kumbuka kwamba tayari nina familia, majukumu yananitegemea mengi, siwezi tena kuanza kwenda kuminyana hapa.
Asante sana Ibrahim. Muda bwana, tunatamani tuzungumze mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo umeweza kugeuza changamoto kuwa fursa.
Kuwa fursa, of course, yeah.
Wewe mwenyewe ulikuwa unacheza mpira, umeacha ukiwa na umri mdogo, lakini ukaona nafasi ya kuwasaidia wengine pia ili wapite kwenye mazingira mazuri kuliko kama ambavyo uliacha mpira mapema.
Sahihi kabisa.
Klabu yako unaiona itafika mbali ama inakoelekea wake licha ya kubadilisha benchi la ufundi na wachezaji takriban 7 wale?
Simba mnyama. Ane kiukweli wasema ni progress, wanahitaji kuwapa time. Wasiwapanikishe.
Mashabiki wasio na pressure.
Wasiwapanikishe, wawape muda tu.
Baada ya muda gani sasa?
Lakini Simba inacheza vizuri, hata wewe mwenyewe ukiangalia.
Kulikuwa na wachezaji hapa katikati wakaondoka, lakini watu waenda wakaenda kwenye vilabu vingine wana perform vizuri.
Unajua mpira ni kama daladala.
Ukishuka mgana panda.
Panda mtu anashuka mtu, especially sisi wachezaji. Kwa hiyo ubora wako ndio utakupa nafasi ya kuendelea kudumu kwenye kikosi.
Sawa. Ligi unaionaje Tanzania? Na wakati nyinyi mnacheza na wakati wa sasa?
Nzuri, inaoshinda nafasi ya ngapi?
Ya 6 sasa hivi.
Ya 6. Na ushindani wake
Nafasi ya wachezaji wa kimataifa wanalalamikiwa eti wanachukua namba za wazawa.
unajua tusio wavivu wa kupambana, eh? Hao wazao ndo sehemu ya nanili ya changamoto ya wewe kukuongezea motivation uweze kuna nili kupambana.
Fanya vizuri.
Sababu hata mimi nikikumbuka kwenye akili yangu kulikuwa kuna mtu kama Jerry Santo. Angalia mtu mmoja mrefu giant limeenda juu. Mimi nakumbuka amekuja Coastal Union tunaenda kucheza Mapinduzi Cup na nili Zanzibar. Kipindi hicho Coastal Union. Yaani mimi nilikuwa najiuliza huyu jamaa nitachezaje naye vipi, lakini alikuwa anani inspire kuona kwamba nina haki ya kuingia uwanjani na nionyeshe uwezo wangu mbele yake yeye ili aukubali. Akiukubali yeye mimi nimefanikiwa.
Ibrahim, nakushukuru sana. Tuna mengi sana kuzungumza, lakini na imani wakati mwingine tena tukijaliwa tutazungumza.
Hamna shida, nashukuruni sana na nyinyi. Wanasema Bongo FM hakuna mipaka.
Bongo FM hakuna mipaka. Sawa. Msikilizaji, tumekuwa na wakati mzuri sana na